Min athari salafi fi al-inayati bis-salati ala sunnati, miongoni mwa athari za salaf katika kutilia umuhimu kuisali sala juu ya sunna. Hirsu sahabati, pupa ya masahaba, ala adai al-ibadati ala sunnati, juu ya kutekeleza ibada juu ya sunna. Qala al-Imam al-Bukhari rahimahullah, hadathana Sulaiman bin Harb qala حدثنا حماد بن زيد عن ثابت عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال, kutoka kwa Anas bin Malik radhi za Allah ziwe juu yake amesema, inni, hakika yangu mimi, la alu, siachi, an usallia bikum, kukusalisheni nyinyi. Inni la alu, mimi siachi, an usallia bikum, kukusalisheni nyinyi, kama raaitu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam, kama nilivyomuona Mtume sallallahu alayhi wasallam, yusalli bina, anatusalisha sisi masahaba. Qala Thabitu, akasema Thabit, kana Anas ibn Malik, alikuwa Anas ibn Malik, yasna'u shay'an, anakifanya kitu wakati anatusalisha. Lam arakum, sikuonini nyinyi leo hii, tasna'unahu, mnakifanya. Anawaambia matabi. Anas ibn Malik radhiallahu anhu ambaye ni sahaba wa Mtume alikuwa anakifanya kitu ambacho leo hii sikuonini nyinyi matabi mnakifanya. Anakibainisha, kana idha rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i, alikuwa Anas pindi anapokinyanyua kichwa chake kutoka katika rukuu, qama, anasimama, yani itidali, kwa muda mrefu tu, hata yaqula alqailu, mpaka anasema msemaji, qad nasiya, hakika huyu amesahau. Na hii ni dalili ya kujulisha kwamba itidali ilikuwa ni ndefu, na hii ni khushu miongoni mwa nguzo za swala. Wa baina sajadataini, na vile vile alikuwa anakaa baina ya sijida mbili, hata yaqula alqailu, mpaka anasema msemaji, qad nasiya, hakika huyu amesahau kwamba tupo ndani ya swala. Kwa mambo haya Thabit anaeleza kwamba Anas wakati anatusalisha alikuwa anafanya hivi, na yeye alieleza kwamba sitoacha kukusalisheni kama alivyosalisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa nyinyi kitendo cha kuacha kama alivyokuwa anatusalisha Anas, naona kuna utofauti. Kwa hiyo alikuwa anawahimiza watu waige sala ya Anas radhiallahu anhu, sala ambayo ina unyenyekevu na utulivu mkubwa sana.
Hadithi hii ameipokea Imam Bukhari katika Sahihu al-Bukhari nambari ya hadithi 821. As-salatu la tanfa'u illa idha kanat ala sunnati, sala haimnufaishi mtu yeyote isipokuwa sala yake atakapokuwa ameisali kwa sunna, kwa utaratibu ambao ameufunza Mtume sallallahu alayhi wasallam, hapo sala yake ndio itamnufaisha. Lakini akijisalia salia tu kinyume na vile alivyosali Mtume sallallahu alayhi wasallam, sala hiyo itakuwa haina manufaa kwa mtu. Arhamkallah. Qala Sheikhul Islam rahimahullah, Sheikhul Islam amesema fa inna as-salata idha ata biha, hakika sala mtu atakapokuwa ameiendea, kama umira, kama alivyoamrishwa, mtu akiiendea sala kama alivyoamrishwa, nahatihu anil fahshai wal munkari, sala itamkataza mtu machafu na maovu. Wa idha lam tanhahu, na sala yake itakapokuwa haimkatazi mtu kutokana na mambo machafu na mambo maovu, dalla ala tadyi'ihi lihuquqiha, jambo hili linajulisha kwamba yeye amezipoteza haki za swala. Wa idha lam tanhahu, na sala yake itakapokuwa haimkatazi mambo machafu na maovu, dalla ala tadyi'ihi lihuquqiha, jambo hili linajulisha juu ya kuzipoteza kwake haki za sala, kwamba huyu sala isali kwa kutekeleza haki zake, na miongoni mwa haki zake ni shurut, nguzo, wajibat, sunan na mengine isiyokuwa haya. Wa in kana muti'an, hata kama mtu huyu alikuwa ni mwenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba anasali na kule kusali anatekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kwa kuwa atekelezi haki za sala, ndio maana sala yake haimkatazi machafu na maovu. Waqad qala ta'ala, na hakika amesema Allah ta'ala, fakhalafa min ba'dihim khalfun, na watakuja baada ya masahaba watu waovu, watakuja baada ya masahaba watu waovu. Watu hao adha'u salata, wataipoteza sala. Suratu Maryam aya ya 59. Al-aya wa idha'atuha, na kuipoteza hiyo sala, atafritu fi wajibatiha, ni kuacha kutekeleza wajibu zake. Atafrit fi wajibatiha ni kuacha kutekeleza wajibu zake. Moja mwa wajibu zake ni kusali kwa nyakati husika, lakini vile vile kwa kufuata taratibu ambazo zimefunzwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa in kana yusalliha, hata kama mtu alikuwa anaisali, lakini hapo itahesabika kwamba yeye sala hii ameipoteza, na yeye ataingia katika aya hii kwa kuwa anadonoa kama anavyodonoa jogoo. Maneno haya yanarejewa katika Majmu'ul Fatawa juzuu ya 3 ukurasa wa 545 katika chapa ya Ar-Rushd 541.